Richard Mavoko huyu hapa. Rich, inakuaje?
Eh bwana, kama kawa ni salama salama.
Fresh. Bana, karibu sana Mwanza.
Muda mrefu tunajua ulipigaga show fulani pale nyuma, ila watu wa Mwanza watakuwa wamekumiss kukuona kwenye mashow makubwa makubwa.
Yeah.
Na umejipangaje?
Kikubwa kama unavyojua, watu wanajua vibe ya Rich Mavoko. Na kiu pia ni muda mrefu. Nafikiri itakuwa noma. Itakuwa noma na tumejipanga vizuri. Na kama unavyoona list ya wasanii wote ni noma, so lazima msanii ujiweke vizuri. Yeah.
Festival ya mwisho kubwa ulioifanya Mwanza ilikuwa ni ipi?
Sikumbuki vizuri, lakini mara mwisho hapa nilikuja kumsindikiza Alikiba kwa sababu ya show yake, nafikiri kama miaka mmoja kama sio miwili au mitatu. Yeah.
So kiu bado nayo unayo kubwa dhidi yao.
Noma, noma, noma.
Makolabo mawili, ngoma ambazo tayari umeshazitoa so far zinachezwa sana. Na kolabo na Chino na ngoma nyingine. Vipi, zitapigwa hapa, zitaimbika hapa hapa?
Zote, zote. Yeah, so watu wafike kwa wingi na mapema kwa sababu utapiga ngoma zote. Yeah. Asante.
Swali langu ni kwamba tuliona ulifanyiwa exclusive na Wasafi na ukaeleza mambo mengi sana mazuri na mengine makubwa na mazito. Lakini tukajua labda pengine katika Wasafi Festival labda utashiriki, kuna mambo labda walikucheki na vitu kama hivi.
Hapana, wao wenyewe si walisema pale kwamba watapokuwa tayari kuja mezani watakuja mezani. Kwa hiyo hatuna shida yoyote. Yeah.
Kwa ikitokea fresh tu.
Wakija mezani watu wame negotiate basi tunaingia kufanya kazi. Yeah. Asante sana.